Viongozi wa miungano tofauti walikuwa katika kaunti mbalimbali nchini kupigia debe sera zao za uchaguzi mwaka huu. Muungano wa Amani ulikuwa Kitale, Jubille maeneo ya Githunguri, Martha Karua alikuwa mjini Huruma na Cord katika kaunti ya Bungoma. Haya ni katika mkusanyiko wa habari za kisiasa.
Zikiwa zimesalia chini ya siku 50 tu kabla uchaguzi mkuu kufanyika, wanasiasa wanaogombea wadhifa wa urais wamepeleka kampeni zao katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kwa siku ya tatu mfululizo, eneo la magharibi limeshuhudia shughuli nyingi za kisiasa, huku miungano ya Cord na Amani ikiwa mkoani humo. Cord ilikuwa kanisani na kuwarai Wakenya kuombea muungano wao wa Cord katika uchaguzi wa Machi tarehe 4 na baadaye kukutana na wakazi mjini Bungoma.
Na sisi zote tumesema mtumwa mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kusema hayo maneno, tumpe nafasi awe ni yeye ambaye atatufungulia chapter mpya katika uongozi wetu kwa taifa hili.
Za timu ni mbili tu zinabishana, ni Arsenali na Man U, ni Cord Alliance na Jubilee. Wa Jubilee mnawajua, wa Cord mnawaona. Tunaomba mfanye uamuzi mzuri.
Tuombeeni jameni, tuombeeni kama kikundi cha Cord ambacho kinagharamia sasa, kinasimama waziwazi juu ya reform, ndio tunasema.
Tupigane na maadui manne makubwa ya Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya. Hayo ndio maadui ambayo tunataka kumudu ili Kenya iendelee mbele.
Katika kaunti ya Meru, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha RBK Profesa James Ole Kiyiapi aliendelea na ziara ya kumtambulisha mgombea mwenza wake Winnie Kaburu Kinyua na kuwarai wakazi wa eneo hilo kutowapigia kura wabunge wanaojiongeza mishahara na marupurupu.
Tusichukulie uchaguzi huo kwa njia ya kirahisi, njia ya kimchezo, siasa ya kivumbi. Watu wanakuja na kitu inaitwa euphoria, ta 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 ta, kukimbia kila mahali, alafu watu wanakosa kufikiria. Mwisho.
Mgombeaji urais katika chama cha NARC Kenya Martha Karua alikuwa mtaani Huruma kuwarai wapiga kura kuwachagua viongozi walio na maono ya nchi na kudokeza kuwa atamtaja mgombea mwenza hivi karibuni, huku akitarajiwa kuidhinishwa hapo kesho.
You know that I cannot present my papers on 27 without a running mate. So I'm going to name my running mate soon. Tomorrow, my party will be officially giving me the nomination. It is after then that I'll finalize the consultations on running mate, and I'll be naming the running mate. Lazima.
Naye mgombea urais kwa muungano wa Eagle Peter Kenneth alikuwa katika kaunti ya Kajiado alipohudhuria misa katika kanisa la NPC mjini Ngong na kugusia suala la ukosefu wa ajira kama mojawapo ya suala lenye utata ambalo atalibadili.
Let's make this a campaign of issues, because issues is what will determine our future. You spoke about insecurity. It's an area we need to look at.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.